Kile kinachotokea kwenye kambi yake kikiwa kinatengeneza vichwa vya habari na mjadala katika maeneo mbalimbali, na hii tunazungumzia katika siasa za taifa kubwa duniani, taifa la Marekani. Kinachofanya Kamala Harris amekuwa kwenye gumzo ama amekuwa akikamata vichwa vya habari ni mkutano ama kongamano kuu la chama chake cha Democratic ambacho kimekaa na imekuwa ni fursa rasmi sasa ya Kamala Harris kuridhia rasmi kwamba sasa yeye ndiye atakayekuwa mgombea urais wa taifa hilo katika uchaguzi wa Novemba kupitia chama cha Republican. Lakini pamoja na kwamba Kamala Harris amekuwa gumzo kwenye vyombo vya habari, hiyo haijamtia unyonge mpinzani wake ama mshindani wake wa urais kupitia chama cha Republican. Huyu ni Donald Trump ambaye naye pia ameshuhudiwa kufanya mikutano kadha wa kadha na akijibu mapigo. Lakini katika dakika hizi za mwisho za juma tunaona kwamba ametokea kuungwa mkono na mgombea urais wa kujitegemea Robert F. Kennedy Jr. Haya yote yanayojiri yanatengeneza ushindani wa aina gani katika siasa za Marekani? Hiki ndicho ambacho kinatukutanisha leo katika chekeche hii. Mimi ni Raymond Nyamwihula na huu ni mwendelezo wa uchambuzi wa siasa za Marekani kwa kadri siku zinavyozidi kusonga, na leo hii tutakuwa na uchambuzi wa ndugu yetu Bwana Ernest Makulilo. Yeye ni mchambuzi wa siasa za Marekani na ni mkazi wa Missouri ambaye anaungana nasi katika kipindi hiki. Ernest, karibu sana kutoka huko nchini Marekani, na pengine tuanze kusikia kutoka kwako, kongamano hili la kitaifa la Democratic limekuwa ni la namna gani kwa unavyolitazama?
Kongamano kawaida kwanza maana yake ni nini? Ni hatua rasmi ambapo mgombea anatangazwa rasmi na kukubali kwamba atachukua tiketi ya chama husika. Kabla ya kongamano hilo, huwa mgombea anaitwa mgombea mtarajiwa, hajawa mgombea kamili. Maana yake lolote linaweza likatokea, ambao tunasema ni presumptive nominee. Akishapitishwa, maana yake anakuwa mgombea rasmi, yani presidential candidate katika mazingira yale pale. Sasa hii ni hatua ambayo chama kinatumia siku 3 mpaka siku 4 kujipamba, kuhakikisha kwamba inaonesha asilimia kubwa nini wanatarajia kufanya, na yule mgombea ambapo anakuwa anatumia fursa kujitangaza zaidi katika nchi nzima, kwa sababu katika hizo siku 4 kawaida TV na redio, magazeti yote yanakuwa yanaonesha kila wakati, kila kinachotokea kinakuwa kinaoneshwa. Kwa hiyo imekuwa ni wiki ambayo Democratic Party na Kamala Harris kwa ujumla wamepata kipindi ambacho cha kuonesha kwamba wanatarajia kufanya nini na kwamba kampeni rasmi ndio zinakuwa zimeanza baada ya mtu kupitishwa kuwa mgombea rasmi.
Kwa jinsi ambavyo unatazama kongamano lilivyoendeshwa na yale ambayo yamejitokeza, unaona tukio hili ni kwa namna gani limeongezea thamani Kamala Harris katika harakati zake za kuwania urais wa Marekani?
Limemwongezea kwa nafasi kubwa, japo kwa kuna changamoto tofauti ukikompea na makongamano mengine ya Democratic Party, ila tu ni kwamba limemwongezea kwa sababu ni kwamba viongozi wale ambao walikuwa hawajamfanyia endorsement, hawajakusema kwamba wanamuunga mkono, wengi wao wamemuunga mkono. Viongozi wengineo wamepata fursa ya kutoa speech zao kumsupport au kuzungumzia chama kama chama, nini ambacho wanaanza kukitekeleza katika awamu ya miaka 4 ijayo. Kwa hiyo ni kwamba imeweza kumsaidia kwamba focus kutokuwa yeye kama yeye moja kwa moja, kuwa kwa viongozi wengineo. Kwa mfano official unakuta kwamba Barack Obama ameongea, Michelle Obama ameongea, nani ameongea, ambaye alikuwa rais mwingine, ambaye alikuwa nani, Bill Clinton, mke wake Hillary Clinton. Viongozi wengi walipata nafasi ya kuongea na watu wengine maarufu kuweza kuongea. Kwa hiyo inapunguza pressure kwa mgombea mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa vile amerelax, na ile pale inawapa fursa ya watu wengine kuzungumza kwa niaba yake. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni mafanikio kwa niaba kwamba imemuongezea credit fulani au kumuongezea push fulani anavyoanza rasmi sasa kampeni kama mgombea rasmi baada ya kutangazwa kwamba huyu ndio mgombea wa kiti cha urais kupitia chama husika.
Pamoja na kwamba watu wengi wametumia jukwaa hilo kumthibitisha ama kumuunga mkono Kamala Harris, ukiacha hao uliowataja wanasiasa, wapo wasanii na watu wa fani mbalimbali ambao wana majina yao makubwa, wachezaji wa basketball na watu wengi kadha wa kadha. Lakini kwa nini familia ya Obama kwa maana ya Michelle pamoja na Barack ndio wanaozungumzwa zaidi kwenye hotuba zao wakiwa wanamthibitisha Kamala Harris?
Kwa sababu katika chama chochote kile pale au katika nchi yote ile pale, kawaida kuna viongozi ambao wana ushawishi mkubwa katika chama. Mfano tuchukulie katika nchi kama vile Tanzania au Kenya, mtu ambaye alikuwa rais na bado yuko hai ni kwamba anakuwa anaheshimika katika chama kutoa ushauri au katika kufanya maamuzi fulani.
Ndani ya chama. Kwa vile vile Marekani ni hivyo. Kwa ukimwangalia Barack Obama, ukimwangalia vile vile Bill Clinton, ukimwangalia pamoja na Nancy Pelosi ambaye alikuwa ni speaker na mkuu wa Senate ambaye ni Chuck Schumer, ni kwamba hao ndio wana ushawishi mkubwa sana na ndio walienda kuongea au kumpa pressure fulani Biden kuweza kujiondoa kutokana na hali ilivyokuwa kipindi kile pale. Yes, wagombea wengi, watu wengine katika chama wanasema wakatoa ushauri wao, lakini mtu ambaye alikuwa ni rais, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkuu wa chama, kwa hiyo wanakuwa na ushawishi mkubwa sana katika kufikiria nini kinachokwenda kutokea katika mazingira yale pale. Na vile vile ukizingatia kwamba uongozi wa Obama ulikuwa bado ni sio muda mrefu sana ambao umepita, tofauti na kuzungumzia uongozi wa Bill Clinton ambao ulisha miaka ya nyuma sana, tangu kwenye miaka ya 98 huko kwenda kule ndio muda uliisha. Kwa hiyo unakuta kwamba Barack Obama bado ana nguvu kubwa, bado ni kijana na bado uongozi wake umepita sio muda mrefu sana, kwa bado ana influence kubwa sana yeye pamoja na mke wake.
Kwa kimtazamo na kiuchambuzi, Makulilo, unadhani ni ajenda gani ambazo Democratic wamezitumia vyema katika jukwaa hili la kongamano ili kumtengenezea mazingira mazuri Kamala Harris kusikilizwa na Wamarekani?
Sasa katika suala zima la sera, tofauti ni kwamba ni hii hapa. Kwenye kongamano la Democratic Party, wengi ni kwamba lazima uangalie sera kuu za chama ni kipi wanavyoenda katika uchaguzi huu hapa. Ni kwamba tofauti ni kwamba ubaya wa ili kongamano halikufocus zaidi kwenye sera, ile ilikuwa ni kama kusherekea zaidi mgombea wao. Kwa hiyo nguvu kubwa hawakuitumia kuhakikisha kwamba wanataja ni sera gani, kwamba tukiingia madarakani tunafanya kitu gani, tofauti na chama kingine ambacho ukiangalia kongamano la Republican lilivyokuwa kipindi kile. Kwa hiyo unajikuta kwamba sera yao kubwa au kwamba ushawishi wao mkubwa walikuwa wanataka kuambia watu ni kwamba huyu mgombea wa chama kingine ambao ni President Donald Trump ni kwamba atakuwa bani hatari au kwamba hawezi kuwa rais tena, kwa sababu ni kwamba akiwa rais yatatokea 1 2 3 4. Lakini ukiangalia mambo makubwa yale ambayo ni ya kiuchaguzi ambayo ndio yanaongoza kwenye polls nyingi kwamba ya kimsingi hayakuzungumzwa sana. Ninavyozungumza kwa sababu unavyozungumzia uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu unazungumzia vitu vinne vitano. Kitu cha kwanza ni sera ya uhamiaji au illegal immigration ambayo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni masuala mazima ya uchumi kwa ujumla. Kitu cha tatu ni masuala ya amani, foreign policy, kuzungumzia vita ya Ukraine na vita ya Israel na Palestina. Kwa hiyo ni kitu cha tatu. Kitu cha nne kinakuja ni masuala mazima ya inflation. Alafu inakuja na swala lingine la security, yani kwamba sheria na masuala ya uvunjaji wa amani. Kwa hiyo lakini kwamba hawakukapcha hicho kitu kwamba kuzungumzia hizo sera kwa asilimia kubwa, ila kubwa zaidi walikuwa wanazungumzia tu kwamba mgombea wetu anaweza kwa sababu ni makamu wa rais, alikuwa anafanya kitu hiki hapa, lakini vile vile huyo mgombea mwingine alifanya 1 2 3 katika uongozi wake, kwa hatutaki arudi tena katika mazingira yale pale. Lakini haikuwa ni ile policy based convention kama ukizungumzia Barack Obama convention yake ambayo ilikuwa ni kubwa, na akazungumza kwamba nikiingia madarakani vipaumbele vyangu ni 1 2 3 4 5. Sasa hivi haikuwa ni kitu kama cha namna ile pale, tofauti na miaka ya nyuma ya convention. Tukija kuangalia
Na hiki unachokisema kimeonekana kinajitokeza katika maeneo mengi ya kiuchambuzi, baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba ni namna ambayo wameitafuta ya kukosoa kilichotokea kwenye kongamano hili. Kwa muda uliosalia, unadhani ni kwa namna gani Democratic wana nafasi ya kuondoa hili kama doa kupitia kongamano ambalo limemalizika?
wanatakiwa kufanya vitu kama viwili vitatu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, tangu Kamala Harris ateuliwe au tangu Joe Biden aweze kuondoka na Kamala kusema kwamba atakuwa mgombea, mpaka leo hii imeshatimia zaidi ya mwezi mmoja. Huo mwezi mzima Kamala amegoma kufanya campaign, yani kufanya nani, kufanya press conference, kuhojiwa na waandishi wa habari. Na hiyo imekuwa sasa hivi imekuwa inapingwa na pande zote mbili kwamba hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinakatazwa kipindi cha Joe Biden. Kwa nini haongei na waandishi wa habari? Kwa nini hapokei maswali? Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kwanza, inabidi afanye press conference nyingi kuweza kuongea na waandishi wa habari. Kitu cha pili ambacho kinachotakiwa ni kwamba ni yeye mgombea au wale katika kile chama kuhakikisha kwamba wanatoa policy zao ni zipi, watafanya nini, kwa kuanzia kwamba kawaida kila mgombea wana website ya Ya kama mgombea, ile website inabidi ionyeshe vipaumbele vyake, policy zake ni zipi. Miaka yote wagombea wote huwa ukienda kwenye website zao zina policy, lakini baada ya Kamala kuingia hakuna policy hata moja iliyoandikwa pale zaidi ya kuonyesha tu kwamba donate, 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 donate. Watu wanataka kuona ni policy, utafanya kitu gani? Kumbuka sasa hivi ni makamu wa rais, kitu gani utafanya tofauti na huu uongozi wa miaka 4? Wanataka kuona actual policies. Na kitu cha tatu kingine ni kwamba ni swala la debate. Kwanza, mara ya kwanza ilikuwa inatakiwa kawaida, miaka ya nyuma debate huwa ni tatu, ambazo ni presidential debates, lakini ni kwamba walikuwa wamekataa, wanasema wafanye mbili, lakini sasa hivi kuna uwezekano kwamba timu ya Kamala, wagombea urais wamesema wanataka kufanya debate moja na timu afanye debate moja badala ya debate tatu tatu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kimekuwa kinapingwa, au ni kwamba kitu ambacho kinahitajika kuweza kuwa ndio sera kubwa, kwa sababu ukiingia kwenye debate huwa mara kwa mara ni sera, tofauti na kwamba kwenye hizi kampeni unaweza kaongea unachotaka chochote kile pale, lakini kwenye presidential ile ambayo ni debate utaulizwa maswali, immigration utafanya nini, price utafanya kitu gani, kitu gani utafanya kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni more policy based debate kulikoni katika kipindi cha sasa hivi ambacho unaweza kwenda kuongea, unaandaa speech yako. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo katika hizi siku kama 75 zilizobaki vitaweza kushape hawa watu ambao tunasema ni watu wa katikati, independent, ambao hawajafanya maamuzi, undecided voters, kwamba waamue kumpigia kura nani. Itategemea ni kwamba hivyo vitu kubwa vitatu, kwamba ni policy, debate na hivyo vitu vichache vilivyobaki, kuhakikisha kwamba kuweza kuangalia nani anaweza kuibuka kama mshindi katika uchaguzi huu hapa ambao unatarajiwa kufanyika, ambao utakuwa ni mkubwa sana.
Ni Ernest Makulilo, yeye ni mchambuzi wa siasa za Marekani lakini pia siasa za kimataifa, tukizungumza naye akiwa kule Missouri nchini Marekani, na kikubwa tukiangalia yanayoendelea kujiri katika siasa za Marekani kuelekea uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Sehemu ya kwanza tumeangalia kitu ambacho kimekuwa gumzo katika juma zima, kwa maana mkutano mkuu wa chama cha Democratic ambako anatokea makamu wa rais wa Marekani wa sasa ambaye pia ndiye ambaye amethibitishwa na ameridhia kuwa mgombea rasmi wa chama hicho kwenye uchaguzi huo. Tutakaporejea tutaangalia upande wa pili wa Donald Trump. Yanaendelea kujiri kwenye siasa za Marekani, taifa kubwa na lenye uchumi mkubwa duniani, na kwa sasa likiwa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu. Gumzo kubwa ni washindani wawili, Kamala Harris wa chama cha Democratic pamoja na Donald Trump wa chama cha Republican. Yanayoendelea kujiri kila siku yanatengeneza ushindani wa aina gani kuelekea uchaguzi huo? Sasa tuangalie upande wa pili, kwa maana ya kambi ya Donald Trump. Makulilo, tumeona kwa sehemu ya kwanza namna ambavyo Democratic wametawala juma zima kwenye vyombo vya habari. Ni kwa namna gani upande wa pili wa Donald Trump na wenyewe haujaonekana kwamba umekubali kuwa wanyonge, licha ya kwamba haujapata nafasi hiyo, kwa sababu wenzao walikuwa na mkutano mkubwa, lakini wao kampeni zao zinaendelea. Trump amekuwa anafanya nini zaidi katika kipindi hiki?
Sasa katika kipindi ambacho chama kimoja kinafanya ile convention, huwa kawaida chama kingine kinaendelea kufanya kampeni, lakini sio nyingi sana, kwa sababu wanajua kwamba media coverage inakuwa kwenye upande wa convention. Lakini kama unavyozungumza kwamba hakuwa mnyonge, aliendelea kufanya mambo kadhaa. Mambo aliweza kuyafanya kadhaa kipindi hicho hapo, aliweza kufanya mikutano na kufanya press conference kadhaa. Aliweza kufanya mkutano katika yale majimbo ambayo tunaita ni majimbo ambayo yanaamua nani awe rais, ambayo tunasema ni swing states. Kwa alifanya mfano mkutano, amefanya Pennsylvania, amefanya mkutano Nevada, amefanya mkutano North Carolina, na jana ameweza kufanya mkutano ambao ulikuwa ni wa kihistoria aliofanya katika jimbo la Arizona. Sasa kipi kimetokea katika hiyo mikutano mikubwa? Kubwa zaidi ni mkutano wa jana, kwa sababu Robert FK Jr aliweza, ambaye ni mgombea urais ambao tunasema ni independent candidate. Zamani alikuwa ni Democratic, akaondoka akaenda kuwa independent. Sasa hivi ametangaza kujitoa kuwa mgombea na kwamba ataenda kushirikiana na Donald Trump. Na mkutano wa jana hiyo usiku au jioni ya jana aliweza kufanya full endorsement ya Trump, na Trump akatangaza kwamba atakuwa ni mmoja katika tume itakayodili na masuala ya afya na masuala ya vyakula na kuhakikisha kwamba wanaondoa magonjwa yanayotokana na madawa mbalimbali yanakuwa katika vyakula. Kwa hiyo hiyo endorsement imeweza kidogo kumsaidia Donald Trump kurudi kuwa katika pigi kubwa sana na kuweza kupunguza makali ya Democratic Party ya ile convention. Ameweza kuizima au kuipunguza makali kwa kufanya hiyo hapo, kwa sababu katika siku hizo zifuatazo, siku 3, 4, 5, 6 itakuwa inazungumzia ni Impact ya RFK Jr kujitoa na kwamba imemsaidia vipi Donald Trump kuongeza gap la kuweza kuwa mshindi wa mwaka 2024 kama rais wa Marekani.
Wakati tathmini hiyo inasubiriwa kuona ni kwa namna gani anaweza akaongeza nguvu kwa Trump, pengine kwa ambao tuko nje ya Marekani naweza tukajiuliza huyu ni mtu ambaye kisiasa ana jina kubwa kiasi gani mpaka ionekane ni pengine ni moja ya turufu kwa Trump.
Kitu cha kwanza, RFK Jr ni mtoto ambaye alikuwa ni senator wa Massachusetts, ambapo ni ukoo wa kina Kennedy, ambao Rais Kennedy, JFK Kennedy. Sasa JF Kennedy ni baba yake mdogo JF Kennedy. Baba yake aliuliwa kwa kupigwa risasi, alafu JFK ambaye ni kwa Marekani wanasemaga ni uncle, lakini kwa Kitanzania tunasema ni baba mdogo, baba mkubwa, huko watumizi wa terminologies, na yeye aliuliwa kwa risasi. Kwa hiyo ile pale ni kwanza, kitu cha kwanza ilimshape huyu mtu kwamba anatoka ukoo wa kina Kennedy. Lakini kitu cha pili ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa katika chama wanaheshimika kwa kina Kennedy, kama unavyozungumza kwa kina Obama, unavyozungumza kina Clinton, kwamba na yeye ni ukoo ambao unaheshimika sana katika siasa za Democratic Party. Alikuwa na kuwa mgombea, lakini Democratic Party kupitia chama chao walilazimisha kwamba asitokee mgombea mwingine kumpinga Biden, kwa wakamzuia kusifanyike debate na vitu vinginevyo, kwa akaamua kugombea kama independent. Hata kama alisema kwamba anagombea kama independent, ndio independent wa kwanza wa Marekani ambaye kuna baadhi ya majimbo alifikia mpaka zile polls 10%, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika majimbo ambayo tunasema ni battleground. Majimbo mengi ana 3%, 5 mpaka 7 baadhi ya majimbo. Kwa hiyo ndio maana ni kwamba yeye inaonekana ni kwamba alikuwa na nguvu kubwa sana, kwa sababu mara kwa mara independent akigombea anaweza akapata nusu percent au 1%, lakini huyu hapa anategemea kupata 5% mpaka 10 katika mazingira yale pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kaamua nani awe rais na nani asiwe rais katika mazingira hayo hapo. Kwa ndio maana hii endorsement na kujitoa imekuwa na impact kubwa sana, itakuja kureshape uchaguzi huu wa sasa hivi unavyozidi kuelekea.
Lakini kwenye hotuba yake ya kuthibitisha kwamba sasa anamuunga mkono Donald Trump, amesema katika baadhi ya majimbo jina lake litaendelea kusalia. Tumueleweje?
Hilo ni kitu kizuri sana, na nataka kuelezea watu watazamaji ni kwamba unapozungumzia uchaguzi wa Marekani, uchaguzi wa Marekani sio wa nchi nzima, japo tunasema ni uchaguzi wa nchi nzima. Mfano California tunajua kabisa hilo ni jimbo la Democratic, kwa watu waende kupiga kampeni. Ukisema New York unajua ni jimbo la Democratic, haendi kupiga kampeni watu wengi. Ukisema Texas unajua ni jimbo la Republican. Kwa hiyo yale majimbo ambayo yameshakuwa decided, tunasema kwamba ni blue state, red state, ambayo yeye kuwepo kwake pale hayatakuwa na impact katika kuamua nani awe rais wa Marekani, ataendelea kubakia, ila ameenda kujitoa kwenye battleground zote. Mfano amejitoa tayari, ameshaandika barua, ameshajitoa Arizona, kwa hataweza kuwa mgombea. Amejitoa Pennsylvania, amejitoa North Carolina, amejitoa Georgia, amejitoa Wisconsin, Michigan, na nani haya majimbo katikati ambayo yanaamua battleground ndio anaenda kujitoa, kwa sababu hayo hapo ndio yanaenda kuamua nani awe rais. Lakini haya majimbo mengine by default tunajua kabisa nani ni mshindi. Kwa hiyo amesema yale pale hayatakuwa na impact, kwa sababu unazungumzia kwa mfano labda New York, mtu Democratic anashinda kwa 30% mfano. Kwa hiyo yeye akiwepo pale hataweza kusema kwamba anamharibia Trump au anamuongezea kula mtu fulani katika mazingira yale pale. Ila unapozungumzia majimbo kama vile Michigan, unakuta difference ya mshindi mmoja na mwingine ni 0.1% au 0.5%, ni kula 3,000, kula 5,000, kula 10,000. Kwa hiyo hapo ndio ameenda kujitoa, kwa sababu zile kura nitakazozipata mimi zinaweza zikamfanya mmoja aweze kufanya nini, kupungukiwa, hasa upande wa Trump. Kwa amesema kwamba nikisema nijitoe mimi, yale majimbo yanakuwa katika mazingira yale pale. Na uchaguzi wa Marekani kila wakati unakuwa katika majimbo makubwa 8 mpaka 10. Na ndio maana ukiona wagombea wanaenda wapi, utaona Kamala au Trump atakuwa anarudi kule kule, anaenda majimbo yale ambayo yanaenda kuwa ni significant kuamua nani aweze kuwa rais wa Marekani.
Makulilo, kwa haya ambayo yametokea, ili la mkutano wa Democratic na nguvu ya watu mbalimbali waliokuja kutengeneza njia kwa Kamala Harris wakiwemo the Obamas, lakini upande wa Trump na kampeni za chini chini alizokuwa anaendelea nazo na hii ujio wa Kennedy Jr, unaona upepo unabadilika kwenye majimbo ama taswira bado ni iko ile ile?
Upepo haubadiliki sana, taswira ni ile ile. Kwa nini nasema taswira ni ile ile? Kwa sababu zifuatazo. Moja, sababu za kumfanya Biden mpaka kujitoa Au kuwa alikuwa nyuma kwenye polls kulikoni Trump, haikuwa swala la umri, ilikuwa ni swala zima la policies, kwamba Trump alishakuwa rais wa Marekani, Biden ni rais wa Marekani katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo wanaangalia sasa, wewe sera zako ni zipi na huyu sera zake ni zipi. Sasa hivi wamebadilisha, wameweka Kamala. Kwa kuwepo kwa Kamala hakubadilishi sera kwamba Democratic Party, Biden, Harris wote wawili katika uongozi wao au sera za chama wanasupport kitu gani. Kwa hiyo haibadilishi sana. Kuna watu wachache ambao sasa hivi baada ya kubadilishwa mgombea walikuwa bwana caution umri, unaweza kusema ngoja nimchukue Kamala, amna tatizo. Lakini ukija kuangalia deep down, kama mtu anafanya maamuzi kupitia uchumi, kupitia masuala ya immigration, kupitia masuala ambayo tunasema kwamba ni inflation na vitu au vita za Ukraine, watu wengi misimamo yao haibadiliki katika mazingira yale pale. Lakini najua kuna swali moja unaweza kujiuliza wewe, kwa nini polls zimebadilika sasa hivi kwamba wanasema Kamala anaongoza? Hilo ni swali kubwa sana tunajiuliza. Unfortunately ni kwamba makosa makubwa yanayofanywa, hizi polls zinazofanywa zinafanywa na watu. Kwa hiyo yule makampuni mengi yanayotengeneza hizi polls huwa zina bias, zinaweza zikafanya mazingira nani aonekanike anakwenda kushinda. Mfano ni huu hapa, nitatoa mfano wa polls ambazo zimefanywa kati ya Julai 21 mpaka 23 na polls ambazo zimefanywa kati ya tarehe 17 mwezi Agosti mpaka tarehe 20, yani kwamba siku 4 zilizopita. Ukija kuangalia mfano zilizofanyika mwezi Julai, waliwahoji watu 1435. Katika hao watu kuja kuangalia Democratic waliohojiwa watu 547, lakini Republican wamehojiwa 372, alafu Independent wamehojiwa 516. Lakini ukiangalia utofauti wa Democratic na Republican, Democratic wamehojiwa wengi watu 175. Kwa hiyo ukifanya katika mazingira yale pale utasema kwamba Kamala anaenda kushinda, anapewa 1% zaidi au 2% zaidi. Ukiangalia polls ambazo zimefanywa siku 4 zilizopita, wamefanya kwa watu 1368, lakini waliohojiwa Democratic walikuwa ni watu 531, waliohojiwa Republican walikuwa ni 387, Independent 450. Ukiangalia tofauti kati ya Republican na Democratic, Democratic wamehojiwa wengi 144. Kwa obvious polls zitaonyesha kwamba Kamala anaongoza au analingana na Trump, lakini in reality ukiwahoji nusu kwa nusu ni kwamba Trump amekuwa anaongoza. Na hili kosa linalofanywa na watu wa sasa hivi ndio kosa lililofanywa mwaka 2016, the same polls walikuwa wanahoji watu wengi wa Democratic kuhusiana na Hillary Clinton versus Donald Trump, na kwamba katika Donald Trump kashinda, wakabaki wanalalamika. Hata zile projection walisema kwamba chances za Hillary kushinda mpaka siku 10 kabla uchaguzi zilikuwa ni 91%, lakini alishindwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wa kweli katika kufanya scientific polling, scientific research. Kwa wanakuwa wanafanya kitu kama cha namna ile pale. The same way kama unavyozungumza swala la media linaamua kwamba, kwa sababu media za Marekani zimegawanyika, hii ni media ya Republican, hii ni media ya Democratic. Na unfortunately media nyingi za Democratic ni nyingi tofauti na Republican, kwa zinakuwa zina influence katika polls, tofauti na kwamba wakihoji watu sawa kwa sawa. Kwa hiyo hizi polls haziaminiwi sana siku hizi Marekani, kwenye actual uchaguzi unakuja kutokea, ndicho kitu ambacho kitakuja kutokea kwamba itakuwaje katika mazingira hayo hapo.
Na mwisho wa siku wanasema kwenye siasa na masuala ya uchaguzi, mwamuzi sahihi ni kwenye box la kura ama kura za mwisho.
Ndio hivyo kweli kabisa.
Makuyo, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki, nini fikra za Wamarekani wakipima mizania ya kambi zote mbili hizi, Kamala Harris pamoja na Donald Trump, kwa mwenendo wa mikutano na kampeni ambazo wanaendelea kuzifanya kwa wakati huu?
Ni kwamba kampeni ya mwaka huu au kuanzia kampeni za kuanzia mwaka 2008 kuja hivi karibuni zimekuwa zinatawaliwa sana na baadhi ya vitu vinginevyo ambavyo sio vya msingi. Kwa mfano, rangi ya mgombea, dini ya mgombea, jinsia ya mgombea ni vitu ambavyo vimekuwa vimechukua kipindi fulani, vinaweza vikapunguza au vikaharibu masuala mazima ya msingi. Kwa mfano, sasa hivi hoja kubwa ni kwamba Kamala Harris ni African American, ni mtu mweusi, lakini ukija kuangalia alivyogombea kuwa Attorney General California, alijitangaza yeye ni Indian American. Alivyogombea yeye kuwa senator, alijitangaza yeye kama ni Indian American. Alivyoapishwa kama senator alikuwa ni Indian American. Alivyoteuliwa na Joe Biden alikuwa ni Indian American. Ila uchaguzi, alivyoingia kwenye uchaguzi akasema ni African American. Kwa hiyo kwa nini anataka kusema kwamba rangi inakuja kuplay part?
Kwa nini kipindi cha nyuma kwa jitangaza ni Indian American? Ni kwa sababu tu kwamba alikuwa anagombea kupitia California, ambao California ndio jimbo la kwanza lenye Asian Americans wengi kuliko ni jimbo lote pale ambalo lina watu milioni 6. Kumbuka kuna Asian Americans milioni 21 Marekani na milioni 6 wako California. Kwa hiyo ilibidi ajitangaze zaidi kama ni Asian American. Lakini sasa hivi kwa sababu anakuja katika national politics anatumia kama African American.
Sawa, tumalizie Makulilo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi vimemsaidia kupata baadhi ya watu wengine wanampigia kura kutokana na labda ni mweusi, lakini watu wengine wataenda kuangalia ni actual kwamba sera zake ni zipi.
Sawa sawa. Ernest, nikushukuru sana kwa ushiriki wako, nikushukuru kwa uchambuzi wako, na naamini tutaendelea kukutana zaidi na zaidi kwa kadri mambo yanazidi kwenda kuelekea Novemba mwaka huu.
Asante sana.
Na huyu ni Ernest Makulilo, yeye ni mchambuzi wa siasa za Marekani na siasa za kitaifa, kimataifa kumradhi, na tunazungumza naye akiwa Missouri kule nchini Marekani. Kikubwa tukiangalia anaendelea kujiri na namna gani ambavyo anatengeneza ushindani katika siasa za Marekani kati ya Kamala Harris na Donald Trump kuelekea.